Hakuna siku atapumzika. Ye kila siku anatafuta njia, anatafuta strategy ya jinsi mtakavyopigana, ya jinsi atakavyokushinda. Na ndio maana tunaposoma kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 13, tuanzie hapo. Praise be to the Lord. Luka mlango wa 4 mstari wa 13. May God give us grace.
Amen.
I declare, may God give us grace.
Amen.
Luke chapter number 13 verse chapter number 4 verse number 13. Inasema hivi. Yesu, samahani, 13 ya. Tuanze. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Alipomaliza majaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Haijasema alienda zake kabisa. Baada ya Kristo kumshinda shetani, maana alikuja na majaribu alipokuwa jangwani. Ndio maana niliambia jana watu Kilifi kwamba nitakuja kufundisha kuhusu ukiwepo katika jangwa unawezaje kushinda ukiwa katika jangwa. Maana katika kila mtu lazima apitie jangwa. Kila muamini yoyote aliyemwamini Kristo lazima jangwa litakuja kwa maisha yako, na unapaswa kushinda. Maana jangwa likija limekuja kwa sababu Mungu anataka kukutumia. Mungu aleti jangwa umalizike, analetaka jangwa uende to another level. Analetaka jangwa ili uwe na experience ya imani. Analetaka jangwa ili uweze kugain more faith in God. Analetaka jangwa ili aweze kukuandaa. Sasa maandiko yanasema Yesu Kristo akawa katika jangwa la maombi 40 days, 40 nights. Na alipomaliza shetani akatokea. Sio mapepo, shetani mwenyewe. Kuna tofauti ya mapepo na shetani. Haleluya. Maana shetani anapotokea inategemea anakuja na wewe ile level uliopo. Level uliopo ndio vile utakavyotokewa na adui. Hakuji tu adui awe yote, anakuja kulingana na level yako. Sasa maandiko yanasema shetani akatokea akamwambia, naona umesikia njaa, geuza haya mawe. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate ukule ili njaa iondoke. Na ni kweli alisikia njaa, ni kweli alikuwa anahitaji kukula, lakini kile alichokuwa anaambiwa si kwamba alikuwa anasaidiwa, alikuwa anajaribiwa, ni vita alikuwa anapigana. Lakini akamwambia, sitaishi kwa mkate, sitaishi kwa mawe, ila nitaishi kwa neno la Bwana. Sitaishi kwa mkate, ila nitaishi kwa neno la Bwana. Hakuchoka, akaja tena akamwambia, akambeba, akampatia lift, akampeleka juu, akaona mazingira yote. Akamwambia, unaona yote unayaona, ukiniamini na kuniabudu nitakupatia hiyo mali. Kristo akasema vitu vyote vilivyoumbwa, vinavyoonekana, visivyoonekana, ni mali ya Baba yake. So sistahili kukuabudu wewe ndio nivipate. Nipo na Mungu nastahili kuabudu. Hakuchoka. Akamuinua tena akamwambia, ukijirusha, maana imeandikwa malaika watakudaka. Akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa pia. Shetani alipoona ameshindwa, akaenda kwa muda. Ameenda kwa muda kumaanisha ameenda kujiandaa tena with another strategy. Ameenda kujipanga, ameenda kutafuta ushauri. Huyu mtu nimekuja kihivi na amenishinda, je, niende kivipi? Na ndio maana ukishinda jaribu moja haimaanishi basi wewe ni mshindi. Jiandae tena kupigana.
Amen.
Maana shetani huenda mbele kujipanga, anaenda kujiandaa, anaenda kujingojea, na wakati ule anajipanga, kwako inaweza kuonekana ni shwari, kwako inaweza kuonekana ni amani, kwako inaweza kuonekana hakuna chochote. Lakini elewa ya kwamba wakati unapoona hakuna vita kwa maisha yako ya kiroho, jua ni majira ya hatari. Wakati unapoona kuna pumziko katika maisha yako ya kiroho, jua ya kwamba kuna hatari inaandaliwa. Maana safari ya imani ni vita.
Amen.
Every moment unapoamka ni vita. Praise be to the Lord.
Amen.
Kila majira unapoamka ni vita. Na ndio maana lazima uwe na ufahamu ya kwamba safari tulionayo ni vita. So ukimshinda shetani usichoke, endelea. Kama ulishinda kwa nia Njia ya maombi, endelea kuomba. Kama ulishinda kwa njia ya kutumika, endelea kutumika. Kama ulishinda kwa njia ya kumtolea Mungu, endelea kumtolea. Kama ulishinda kwa njia ya utiifu, endelea kuwa mtiifu, kwa sababu atakuja tena na strategy. Na ndio maana alipoenda alirudi, na hakurudi na kumjaribu kwa mkate, hakurudi na kumjaribu kwa kumwonyesha mali, hakurudi na kumjaribu kwa kumrusha chini. Alirudi akaingia katikati ya mitume wake, Judas Iscariot. Judas Iscariot akavutwa, akaulizwa, je, huyu bwana wako tunaweza tukampata vipi? Na ukitupatia mpango wa kumpata tutakupatia kakitu. Haleluya. So ukimshinda ukiwa peke yako, jipange kumshinda pia akiwa ndani ya marafiki zako. Jipange kumshinda akiwa pia ndani ya familia. Jipange kumshinda akiwa ndani hata ya tajiri yako. Kwa sababu atakuja, ataingia. Akaingia kwa mtume. Mtume akamuuza kwa njia ya shekeli tu. Akakamatwa ili wafanye kile ambacho wanataka. Lakini hakuwa anajua ya kwamba kile anafanya anasaidia Mungu maono yake yatendeke. Semeni amina. Praise the Lord. So the enemy ahead, shetani unapomshinda hachoki na kushindwa, bali anazidi kujiandaa. Maana vita vyetu si vya nyama na damu, kulingana na Ephesians chapter number 6 verse number 10 to 12. Anasema Paulo, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake. Maana vita vyenu si vya nyama na damu, bali ni vya kupingana na pepo wabaya katika ulimwengu wa rohoni. So ina maana kwamba a journey of salvation ama a journey of a believer is about battles. Na not physical but spiritual battles. Na ndio maana tunastahili kuwa na spiritual sensor, tuelewe ni majira gani uliopo, ni season gani uliopo. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa 41. Tuendelee kutoka hapo. Uone Yesu vile anavyoongea kuhusu adui aliye mbele. 19 mstari wa 41. Luke chapter number 19 verse number 41. Maandiko yanasema alipofika karibu aliona mji, akaulilia. Akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapaswa amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa inakuja adui zako wa boma litaanguka, litakuzunguka, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hakutambua majira ya kujiliwa kwako. Analilia Yerusalemu, maana Yerusalemu alifika mahali wakaona amani ipo, peace, kila mtu akafurahia, kila mtu akapumzika. Na hivyo ndio tulifanya Kenya. Tulipopata rais tukapumzika, si basi tumepata ile tulitaka, lakini hatukuiona adui mbele yetu. Haya mambo yote wacha niwaambie kwa roho safi yanayofanyika, sisi ndio tumesababisha. Kama tungeliomba vitu hivi visingetendeka, lakini tulipumzika, turelax. Si tumetaka ile tumependa, ingiza ile tumetenda, tukarelax. Lakini hakukuwa na mtu mwenye macho akaona mbele. Yesu akauona mji, akaulilia, akasema, laiti mngelijua. Sasa mnasema amani amani, lakini adui ako mbele yenu. Maana ni macho yamefungwa tu, na hivyo ndivyo watu hufungwaga macho. Wakati umeponywa, muujiza umekuja, unaanza kurelax. Haujui ya kwamba shetani ulimshinda ukapata ule muujiza, so anakwenda kule mbele. Hakikisha hautapata tena, hakikisha ile imani itaondoka. So wanakufunga macho na kile unaona. Shetani anakufunga macho na ule muujiza umepata, anakufunga macho na ile amani katika ndoa imeonekana. Maana ulipigana amani ipatikane kwa ndoa, sasa ishapatikana, lakini haukuendelea na vita vya kupigana, maana haukujua mbele yake ni nini amepanga zaidi ya wewe. Sasa Yerusalemu wakaona amani, wakawa kila mtu akasahau, kila mtu akaona it's okay. Lakini maandiko yanasema alipokuja akaona, akaulilia mji akasema, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakujengea boma, litakuzunguka, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Haleluya. Siku zinakuja, the enemy ahead amejipanga kwa sababu ya uharibifu, na hivyo ndivyo ufanyaga katika maisha ya watu. Mnaanza vizuri familia, lakini angalia familia vile inamalizia. Halo? Anaweza kuwa wewe binafsi unaanza vizuri, afya, mwili hauna shida yoyote, lakini kwa sababu kuna adui alipangwa mbele ili aondoe afya, majira yanafika unakuta adui wa kansa ameingia, adui wa HIV ameingia, adui wa ajali ameingia, adui wa kuparalyze ameingia. Unaanza kusisimulia watu, mimi nilipokuwa kijana, nilipokuwa mzee makamu, hata sijazeeka, nilikuwa naishi maisha mazuri, lakini angalia vile unamalizia. It was the enemy ahead. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa na kazi mzuri, sasa hivi unamalizia vibaya. It was the enemy ahead. Haukufunguliwa macho kule unakwenda. Wewe ulifunguliwa macho ukaangalia kile kinachotendeka sasa hivi. Katika familia mnaanza vizuri, amani inakuwepo katika ile familia, lakini mwisho mnamalizia na vituko, either divorce, separation, ama vita, ama mauti. The breadwinner anapigwa, mnaanza kung'ang'ana tena because of the enemy ahead, because of your family, the enemy of your head because of your life, the enemy ahead because of the ministry. Kanisa inaanza vizuri, inafika mahali inagawanyika. Nani amesababisha igawanyike? It was the enemy of the head. Alikuwa amejipanga, wataenda mahali lakini nitawatawanya. Wataanza katika roho. Paulo anasemaje? Walianza Wagalatia katika roho, lakini wamemalizia katika mwili. Nani amefanya wamalizia katika mwili? The enemy ahead. Alihakikisha kweli mumeanza katika roho, lakini mtamalizia katika mwili. Kweli mumeanza na furaha, lakini mtamalizia katika mwili. Kweli mumeanza na baraka, mtamalizia na shida. That's unapata watu walikuwa na wealth, lakini inafika masaa wanamalizia na madeni. Because the enemy alikuwa ameset maisha yao. Hakuna mtu katika familia. That's why pray to God. Katika familia yako papatikane nabii. Katika familia yako papatikane mtu ambaye kama nguzo anaona mbele. Anaweza akaleta direction ya familia kupitia ndoto hata maono. Anaona, anafunuliwa, anasimama akidai vitu vya mbeleni. Maana wengi wetu tuko na maombi ya sahihi. Baba naomba hichi, baba nataka hichi, lakini hakuna mtu amekaa akapata macho akaanza kuombea maombi yajayo, kuombea watoto wako maisha yajayo. Unamwombea majira yale yaliyopo, lakini haujawahi muombea ujana wake, uzee wake, jinsi atakavyomalizia. Na ndio maana kweli anasoma, lakini akishamaliza skuli mikosi inampata. Haukumwombea ukatuma maombi mbele yake, akija kuwa binti wa miaka 20, akishamaliza angia junior youth, senior youth, baba ninamwombea ulinzi, hata kutana na watu wabaya, hataolewa na jamii mbaya ama mume mbaya. Jumapili nafundisha kuhusu divine pattern ya ministry, na nikasema nitaendeleza hilo somo wakati ule ambaye nitaamua sasa vizuri kuhusu three types of patterns ambazo Mungu amezipanga. Pattern yako wewe binafsi, pattern ya familia, hata pattern ya taifa. Mungu ameachilia divine pattern katika maisha yako binafsi. Na ndio maana wakati unaombea watoto wako, unaombea pattern ya watoto. Kwa sababu kuna vile Mungu alipanga wataishi, na kuna vile Mungu amepanga watakutana na nani, na kama ataoa nani ama ataolewa na nani, na ataingia kwa jamii gani. So usipoombea jamii yako kule wanapoenda, watakutana na adui, na ndio maana ataingizwa kwa jamii ambayo sio. Kama mfalme Ahabu angelijua kuombea hatima yake, asingelikutana na Jezebel. Angelipata mke ambaye atamsaidia kusimamisha ufalme wa Mungu katika Israeli. Lakini alikonektiwa kwa jamii ya Elbali, Mtu aliyekuwa anaabudu mapepo na binti yake akawa ni mtu wa mizimu. Alipomwoa, nyumba ya Ahabu ikawa nyumba ya uharibifu, nyumba iliyoasi Mungu, mfalme aliyechukiwa na Mungu kuliko wafalme wote, maana aliinua miungu ya Baali. Na ndio maana unapata tusipoombea jamii zetu ahead, shetani anaweza akaamua kupanga mipango mibaya. Muliishi vizuri na watoto, muliishi vizuri na jamii, watoto uliowafundisha walisoma vizuri, lakini wanamalizia wakiwa visirani. Mtoto umemlea na gharama yote, yeye ndo anakuja kukuua, anakushikia panga na anakukata shingo, na ni mzazi wake. Sijui kama mnanielewa. Mtoto ulimsomesha vizuri ukithaminia kwamba hii ndiyo nguzo, ndiyo mwangaza unaokuja, anakuja anaingiza, unasikia anauliwa. Kumbuka mzee wa watu yule, Ojwang, angelijua labda there is an enemy ahead. Maana alipofanya kazi gharama yote, sasa mtoto akapata kazi, akasema sasa wacha nirudi nyumbani nipumzike, mtoto angalau anilishe. Kumbe adui amesema hutalishwa, tutamuondoa. Semeni amen. Umuhimu wa kuomba bila kukoma, umuhimu wa kutumikia Mungu ukiwa umemaanisha, kwa sababu haujui ni nini kimepangwa kule mbele, lakini kupitia wewe connection yako na Mungu, ufunuo ulionao kwa kumuhusu Mungu, jinsi unavyotembea na Mungu, jinsi unavyomtumikia Mungu, inaweza ikapangua mipango mibaya iliyo mbele yako, inaweza ikapangua mipango mibaya kwa ajili ya familia yako. Ni vizuri sana kuombea familia na kuwa na madhabahu ya nyumbani. Leo ambia sijui kama ni hapa naongea kuhusu hiyo kitu. Raising an altar for a family, not only for the church. Your family iweze kuwa na madhabahu kwa nyumba yako. Sisemi uende ujenge uweke carpet. Tenga mahali kuwe ni madhabahu. Hapo ndipo mtakuwa mnaomba wewe na mke wako na mume wako na watoto wako. Na mkishaweka eka kakitu pale, unaweka kasadaka kako. Hata kama ni 10 ni 20. Ukienda kuomba ukipiga magoti ukimaliza eka hapo. Hiyo ni madhabahu umeinua. Jumapili enda kwa kanisa ile unaenda eka zile sadaka zako kwa bahasha. Zipeleke. Maombi yote mliomba wiki nzima na familia, unayaleta katika madhabahu ile imekukava. Hakuna siku mtoto atapoteza mwelekeo kule anakoenda. Hakuna siku hiyo familia inaweza ikateguka, kwa sababu kwa nyumba kuna madhabahu, kwa kanisa ile unaenda kuna madhabahu. So ukitoka umetoka ukiwa na control ya madhabahu, na ukifika unaenda kulindwa na madhabahu. Hakuna mahali shetani anaweza akapangua agenda ama apangue pattern ya Mungu kwa hao watoto, apanue pattern ya Mungu kwa hiyo familia, maana family pia iko na pattern ya Mungu. Na ndio maana Mungu akamwambia Eli ya kwamba niliazimia kwenda na wewe mpaka mwisho, ili kwa familia yako kuwepo na makuhani, lakini kwa sababu umewaheshimu wa wanadamu ukaacha kuniheshimu mimi, jambo hilo nimeliondoa, pattern hiyo nimeiondoa. Mungu alikuwa ametengeneza pattern kwa nyumba ya Eli ya kwamba hii pattern ndiyo nitaenda nayo. Kwa nyumba ya Eli patakuwa na makuhani, wataishi makuhani, watainuka makuhani. Je, unajua pattern ya familia ya kwenu? Unajua pattern ya watoto wako? Unajua pattern ya familia yako? That's why lazima uelewe kwamba there is an enemy ahead. Lengo lake ni kustopisha kile Mungu amepanga. Lengo lake ni kuharibu mpangilio wa Mungu. Alimwambia shetani, jirushe, malaika watakudaka. Wao fikiri angelirusha angelibakia. Angekuwa ameharibu ile pattern Mungu amemletea kwa dunia. Kula hii mawe, geuza uwe mkate. Niabudu. Alikuwa mambo yote alikuwa anafanya ni kudistract ile pattern ambaye Mungu ameitengeneza kwa sababu ya Yesu Kristo kwa ajili ya ulimwengu. Na hivyo ndivyo, kwa sababu hapa kwetu si duniani, si kwetu. Sisi ni wasafiri, lakini kwetu ni mbinguni. Lakini tumeletwa duniani na purpose mbili: to serve God and to worship God. Na kwa sababu ya hiyo to serve and worship, shetani anakuja kama adui ili kuleta diversion, kutudistract, tusiweze kumsujudia, tusiweze kumserve na tusiweze kumwabudu. That's why anajipanga. Hallelujah. Hallelujah. The enemy ahead. Ukisoma first Judges chapter number 16 verse number 1 to 5. Waamuzi mlango wa 15 mstari wa 16 Mlango wa 16, samahani. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa kwanza. May God give us grace.
Amen.
I declare again, may God give us grace.
Amen.
Kama umefika 16 kuanzia mstari wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza, akaona huyu mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakasema, na tungojee mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango ya miji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akalivichukua hata kilele cha mlima ule uliokabili Hebroni. Ikawa baada ya hayo akapenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Praise the Lord.
Amen.
Sikia habari za Samsoni. Ukisoma historia ya Samsoni, kuzaliwa kwake, ndani ya maisha ya Samsoni kulikuwa kuna pattern ya Mungu. Na pattern ambayo Mungu alikuwa ameiweka ilikuwa kuwa ni mnadhiri wa Mungu kwa sababu ya ukombozi ya wana wa Israeli kutokana na Wamisri, Wafilisti. So Samsoni aliinuliwa na Mungu ama aliletwa kwa sababu ya ukombozi. Biblia inasema kwamba vile Samsoni alitumika ilikuwa ni beyond human understanding. Watu wasingelimuelewa. Ni mtu alikuwa anashika taa ya punda na anapiga watu maelfu wote, anawamaliza. Ni mtu alikuwa anakusanya mbweha 300, sijui aliwakusanya vipi. Nataka uone hayo mamlaka. Mbweha 300 anawakusanya wote, anashika mikia yake. Hebu niambie, huyu mtu alikuwa anatumia nguvu gani? Anawashika na anawasha moto, alafu anawaambia, nawaamrisha muingie katika ngano za Wafilisti. Na kila mbweha anakimbia mkia ukiwa unawaka na ngano zinateketea. Huyo huyo Samsoni alikuwa anashika simba na mrarua. Huyo huyo Samsoni anaenda katika malango ya mji, sio mlango wa nyumba, malango ya mji, gates of the city. Tuseme kuwekwe gate pale kuingia Kilifi pale Mtwapa ya lango la mji wa Mombasa, kuwekwe gate kule Mariakani lango la mji wa Mombasa, limewekwa na mimo yao. Anaenda analing'oa, hatumii sururu, hatumii nyundo, hatumii bulldozer wala tingatinga, anatumia mikono, analing'oa, analinua, analiweka kwa mgongo. Haliangushi hapo, anapanda nalo kwa mlima, alafu anaenda analibwaga. Huyo ni nani? Samson. Na ili ang'oe haya malango, kwa sababu alipoingia katika mji, adui wakajipanga, wakaenda wakajificha, wakingojea kupambazuke. Kukikucha ndipo amue. Lakini akarauka usiku, before kukuche, Samsoni akawashinda. Lakini hawakuchoka. Akaenda wapi? Kumbuka hapa amelala na kahaba. Akaenda katika Soreki, akapata mwanamke mwingine, Delila. Mwanamke mwingine ambaye ni Delila, sio yule kahaba. Na Delila akaja, lengo lake Delila amekuja si kwamba ni upendo, ni strategy nyingine shetani wameweka. Ya kwanza si walishindwa, wakaenda kutengeneza nyingine. Wakasema huyu tumejua kwamba anapenda kahaba, sasa tumwandalie Delila sasa. Na Delila aende kwa njia ya kumpenda. Akampeleka Delila vizuri, akamwambia sasa nenda, kitu utakachofanya chunguza nguvu zake zinatoka wapi. Maana tulifunga malango tukifikiria kwamba Kufunga kwa malango ndo tumemshinda, lakini ameng'oa malango. Sasa hata tukitumia njia nyingine atabomoa ukuta. Sasa tunataka tujue the source of your power. The source ya power yake. Maana tukishajua the source, hata tukifunga mlango hatang'oa. Tukishajua uwezo wake unatokaga wapi. Na ndio maana shetani ukimshinda kwanza, anaenda anarudi kutafuta unatumia nini ndio umemshinda. Anaenda anatafuta advice, unatumiaga vipi? Kama ni maombi anataka kujua unaombaga vipi. Kama ni kumtolea Mungu anahakikisha amefunga milango yako ya fedha. Ameleta usingizi usiombe. Kama ni kutumika anahakikisha ameinua watu wa kukuvunja moyo ili usitumike. Kwa sababu gani? Anatafuta the source of your strength. Sasa usipokuwa na spiritual sensor, macho ya roho, kuelewa kwamba huyu ni adui amejipanga mbele yangu kumaliza the source of my strength. Na ndio maana hataki niombe, hataki nitumike, hataki nimtolee Mungu, hataki nifanye kitu fulani. Kile kitu ulikuwa unafanya kinakuleteaga ushindi, ndio atatafuta hiyo njia ya kukimaliza. So akamwambia Delila, nenda mchunguze, na ukishamchunguza tukishajua tutakulipa. Wewe wafikiri nani asiyependa pesa? Hai, hata wewe si ulirauka kutafuta mali. Geukia jirani yako mwambie acha kujifanya umetoka mbinguni na miguu. Wewe ni hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Delila tena anaambiwa tutakulipa sote. Hawa ni wakuu. Kila tutakulipa 100,000 moja za wakati huo. Sijui zilikuwa ni ngapi. Akasema hiyo tu sawa. Akaenda na mahaba mingi. Samsoni, nikikuona tu nasikia nimefika. Lakini Samsoni bwana, hujaniambia kitu kimoja. Niambie tu the secret of your power. Kama kweli unanipenda, the secret of your power. Angalia Samsoni. Anamwambia mimi nikifungwa vifundo vya nywele. Nikifungwa. Amenimaliza. Anaenda anamfunga, alafu anaita Wafilisti reality kabisa. Sio jokes ama ndoto. Wanakuja alafu anaambia Samsoni Wafilisti, akiamka anawaona. Alafu anafanya tu mambo ya maisha. Anarudi tena. Akambembeleza. Sijui ni nini kilifunga Samsoni macho. Kwa sababu huyu mtu kama anamdanganya my source ya power na analeta maadui wa ukweli. Je, nikimwambia my reality power, si hao maadui watanimaliza? Lakini alikuwa wamefungwa nini? Geukia jirani kumwambia naondoa pazia. Ile shetani aliniweka. Sijui kama mnanielewa. Maandiko yanasema baada ya hapo Samsoni akazidiwa nguvu na mahaba aliyopewa na sauti imetoka vizuri. Akasema unajua mimi tangu nizaliwe bwana sijawahi kata nywele. Hii nywele ndio siri yangu. Oh, Delila akasema okay fine, hujawahi kata nywele. Sasa wacha nikubembele. Akaekwa kwa miguu. Joto likampata Samsoni akalala. Makasi ikachukuliwa, hata hakupelewa, hata alinyolewa tu mabato mabato. Delila akapiga kinanda, Wafilisti kujeni. Wakaja. Samsoni akamsha. Anakuja. Sasa akaamka kama kawaida yake. Akiamka kuna kakitu. Maana nywele zake ilikuwa ni milango ya Roho Mtakatifu kuja kwake. So ilipokatwa milango ya Roho Mtakatifu ikafungwa. So Roho Mtakatifu alipokuja akakosa mahali pa kuingilia. Na ndio maana uovu huo unafunga milango ya nguvu za Mungu kwako. Lakini unapojitakasa na kuitisha rehema unafunguaga milango ya nguvu ya Mungu.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Praise the Lord. So Roho Mtakatifu akakosa nafasi akarudi. Samsoni akakamatwa. Akatandikwa, alafu akatobolewa macho. Yaani asiwe na maono tena ya kutumikia Mungu. Na ni kweli. Utaona hapo mbele. Akatobolewa macho haoni ni nani anayemtesa na mtu ulikuwa something. Familia ilikuwa na jina lakini inafanywa haina jina tena. Maisha yalikuwa yanataka na sauti na nyimwa sauti. May God have mercy on us.
Amen.
I declare may God have mercy on us.
Amen.
Samsoni akaanza kurudiwa na nguvu kwa nywele, maana walimkata lakini hawakuwa na ufahamu kwamba nywele zake ndio nguvu. Maana si wamea wangekuwa wanazikata.
Lakini hawezi kuzikata, zikamea. Samsoni alipoona nimerudiwa sasa, Roho wa Mungu ameanza kunirudia. Angalia vile anaomba, mtu asiye na maono. Bwana, leo nisaidie, nishike zile nguzo, niziangushe ili tukufe pamoja, perish. Haleluya. Akawauliza, simu nisaidie nishike nguzo za mji niwachezee dansi nzuri. Hawamuelewi. Wao wanaona tu ni kushika, nataka kushika. Akashika. Akamwambia Bwana, nife pamoja nao. Kumaanisha angeliomba akasema Bwana, wafe mimi nibakie, angelibakia. Lakini atabakiaje na hana maono? Aliposukuma jengo likaanguka akakufia. The enemy ahead. Ni kweli wengi walikufa wakati huu, lakini walikufa pamoja naye. Pattern ya Mungu haikuwa kwamba watakufa pamoja na maadui. Nani ameandaa hiyo? It is the enemy ahead. That means ya kwamba shetani huwa anatungojea kule. Lakini kwa njia ya wewe kushinda the enemy ahead, lazima ujue point hii na uchukulie maanani. Prayer without ceasing. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5:17, ombeni bila kukoma. Lakini sitaingia. Yatakuwepo lakini sitaingia. Majaribu lazima, nimekwambia vita vya wokovu ama maisha ya safari ya wokovu ni vita. Lakini kwa sababu naomba pasipo kukoma siwezi nikaingia. Soma nitakuelezea. Danieli mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi 19. Maandiko yanasema kwamba Danieli akawa anaomba asubuhi, mchana na jioni. Sheria ikatolewa, hakuna mtu mwingine anastahili kuomba pasipo Mungu. Tutaenda tumpate, maana walijua the source of his strength it is to serve and to pray. So kupitia maombi ndio tutamkamata Danieli. Na ndio maana ni vizuri kuelewa source ya maisha. Lazima uelewe. So wakajua okay, nguvu zake za Danieli zinapatikana katika maombi. Sasa tutoe kizuizi pasiwepo na kuomba. Na kama kutaombwa ni Mungu wa mfalme. Mashtaka, na mfalme akakubaliana akasema, na atakayeomba kwa Mungu mwingine atupwe katika shimo la simba. Sheria ikawekwa na ikapigwa muhuri na mfalme, ikawekwa. Maandiko yanasema kwamba Danieli akaenda kwake kama kawaida yake, akafungua madirisha yanayoelekea ikulu. Alafu kitu cha kushangaza ndio ujue kwamba ilikuwa ni strategy ya shetani. It was the enemy. Mfalme afanye nini na ni sheria? Katiba imeshapitishwa. Hakuna kuteteana. Sema na aletwe atiwe katika shimo la simba. Angalia kile kilikuwa kinaenda kufanyika kwa Danieli. Kama Danieli asingelikuwa anaomba mchana, asubuhi, mchana na jioni, ni nini kingelimpata? Huduma yake ingeliishia hapo. Ndio huduma yake ingeliishia. But he prayed. He prayed. Akaomba. Alipotupwa katika shimo la simba, kumbe yale maombi anaomba yalikuwa yanatangulia mahali kuna adui. Yakaenda baada katika lile shimo, yakawa yanazima makali ya simba. Maana yanamfinya simba hata asione. Wakati Danieli anashuka, simba wanampokea kama ndugu yao. Wanasema, oh, Danieli umefika, karibu. Na wanalala, Danieli anawafanya pili. Kesho yake mfalme hana amani, akipiga, anapiga akasema, Danieli upo? Akasema, uishi milele mfalme, Mungu wangu amenitetea. Danieli alipotolewa, maandiko yanasema wale waliopinga ile sheria akatupwa, walipotupwa hawakufika hata chini, walinyakiwa kule juu. Walifanyiwa kitoweo kule juu.
Hallelujah.
Sema amina. Praise the Lord. Nini kimetetea Danieli? Alikuwa na nguvu ya maombi.
Amen.
Wapendwa, tusipokuwa na nguvu ya maombi kama familia, kama kanisa, kama wewe binafsi, yule adui aliyepangwa mbele, huwezi ukajua shimo lako ni gani. Huwezi ukajua simba wako ni kina nani. Anaweza kuwa simba wa ajali, anaweza kuwa shimo la mauti, shimo la kansa, shimo la HIV, shimo la kuparalyze. Na ndio maana unakuta familia mlikoko mnaishi vizuri, mwisho mnamalizia kwa wheelchair.
Mwisho mnamalizia na vilema. Mtu alikuwa na kazi nzuri, mwisho anamalizia amefutwa, na unafutwa na haulipi miaka. Yaani anahakikisha umebakisha mwaka mmoja uretire. Umefanya miaka 54. Umebakisha mmoja 55 uondoke. Scandal inatokea. Na ikishatokea unasukumiwa wewe. Unaambiwa hata ile miaka yote ninio imefutwa. Na hata ile uliko ninio ndio ulikuwa unapigana kwa kesi ushindi. Mashamba umeuza. Ukijitetea inaisha. Maana it was the enemy ahead. Alikuwa amehakikisha tutamalizana na hii familia mwisho. Tutamalizana na yule ndugu. Tutamalizana na ile huduma. Na ndio maana unakuta huduma inaanza vizuri alafu inaenda inapasuka. Pasa anaanza vizuri alafu anaenda anamalizia na kansa ama HIV ama na paralyze. Na alikuwa kuna moto. The enemy ahead. But through prayer without ceasing. Prayer. Hello. Sema amina.
Amen.
So shetani anaweza akakugusa, akahakikisha adui amepanga katika familia, katika maisha yako ahead sickness and disease, ama ufutwe kazi, ama umalizie vibaya, ama kifo cha mapema. Apange kwa familia divorce ama separation, early death, accident, sickness, disease, losing job, ama aeke hatred katika familia. Familia inagawanyika, ndugu kwa ndugu wanakatana mapanga na walizaliwa tumbo moja, lakini mwisho mnaishi maadui, mnawekeana mipaka mpaka hakuna kuvuka, mpaka kwa nyumba ya nyumba, mpaka unapita huyu ndugu yako hamuonani, anaweka fence mpaka juu, hakuna kupita. Yaani unaachiwa kanjia, hata mkiwa mnatoka ndio mfike barabarani, unapita hivi. Na ni ndugu yako alishapanga nyinyi vile mtamalizia kama familia, nyinyi vile mtamalizia kama mandugu, nyinyi vile mtamalizia kama mume na mke, nyinyi vile mtamalizia kama watoto. Na ndio maana nakuta watoto wanageuka baba zao. Ulimsomesha gharama lakini hakusaidii tena. Unapiga simu anaizima, ni mtoto wako. Sina sukari, ambia sio, tafune miwa. Ni vizuri sasa ile familia zinafanya get together za maombi. Mnakutana, mnaomba. Before mlale unaombea hata watoto wako, unaombea hata mume wako. Asubuhi watoto unaombea. Maana there is an enemy ahead. Amejipanga, si umemshinda leo, kesho yako anakuja. Anaweza kuskata hata ministry katika kanisa. Anakisha anainua. Anainua, umalizie huduma inaanza vizuri unamalizia vibaya. Ama huduma unaanza alafu unakuwa connected na evil people. Unamalizia na watu wabaya. Yaani unakuwa connected na evil people, either false prophet, false apostles, false teachers. Na ulikuwa kuna msingi wa imani mzuri, lakini kwa sababu shetani alipanga umalizie vibaya, anahakikisha amekuunganisha na watu wabaya. Unakutana na watu wabaya, injili yako inabadilika. Uko na injili ambayo ina uhai wa Mungu ndani yake, lakini mwisho unamalizia na injili za uongo. Unafanya kazi ya Mungu kama biashara. Kwa sababu adui alipanga, aliona mwito ndani, lakini akajua kwa sababu haombi tutamalizia na kule mbele. Tahakikisha nimeunganisha na marafiki wabaya. Na wanakuja na kupatia advice. Kuna wakati mimi nilikutana na wahubiri, ni basi anointing unaombea watu wanapona, kansa zinapotea. So uanze kuombea vitambara uuze. Anza kuombea hata maji uuze. Utakufa maskini. Akaja ananiambia angalia washirika wengi hapa, hebu niambie mtu mmoja mmoja umuuzie kitambara 1000 moja. Hao wote hapa kwa siku umeingiza ngapi? Hiyo ni advice nzuri sana. Lakini si unaweza kuiona nzuri. Na anakuondolea shida, nakwambia angalia, shida zitakuondoka. Hiyo maskini maskini utakuondoka. Ungekuwa mjinga. Nasema hiyo ni advice. Ndugu ananipenda sana. Unakuja na ujumbe. Nasikia Bwana ameniambia. Nimefunuliwa. Nimefunuliwa. Na kwa sababu si mmeniamini. Ni kweli amefunuliwa huyo pastor.
Alafu naleta dozen ya kwanza. Hii dozen ya kwanza iko na presence ya Mungu. Ikiingia kwa nyumba yako, mambo yamebadilika, mnapanga foleni kama wajinga. Mnang'ang'ania. Strategy ya nini? Ya kumaliza huduma. Unakuwa connected na evil men. Sio kama mnanielewa. Na ndio maana ni vizuri kuwa na sensa ya kiroho, spiritual, una discern mambo, una discern nani unakutana naye. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana, hapana. Sasa huo kama ni ushauri huo usingelipata. Si nimekupatia historia yangu nilipokuwa bado mchanga katika roho. Nikakutana na manabii. Wakaniambia, Pastor, Mungu anasema usivae nguo za rangi rangi, vaa nguo nyeupe. Na ametoa unabii sasa. Bwana asema. Hapa hapa Mkomani. Mimi nakwambia kitu hapa hapa Mombasa. Tukaanza kuvaa nguo nyeupe. Kwa sababu Bwana amesema. Alipoona tumetia akainua nyingine. Bwana asema msile nyama za mafuta. Akaendelea ka upgrade, akasema Bwana anasema basi nimeonyeshwa, nimefunuliwa kuna vipawa 12. Usaidi kuwa wewe ni Paulo. Sasa nikasema hapa vipawa 12 hata Biblia iseme hivyo jamani. Sasa nilipo sense hiyo kitu nikaenda kwa maombi. Nikaingia kwa maombi ya siku 2 kuombea. Alafu bahati nzuri hiyo Jumapili wakaniambia nitafundisha. Sasa sikiza mlango wa 3 mstari wa kwanza. Is it? Yes. No. Yeah, Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza. First Timothy chapter number 4 verse number 1. Basi Roho anena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakizuia watu wasioe. Nakumbuka niliambiwa nisioe. Unasikia? Wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula. Niliambiwa nisikule nyama za maji, za mafuta. The same scripture nikapewa. But niliposimama nilihubiri kwa nguvu. Nilipomaliza nabii akasema roho amenikataa. Kwa hiyo kanisa roho wana amenikataa. Na nikasema ni vizuri roho wake ndo amenikataa, sio Mungu. Hebu niambie, ningelikuwa tungekuja kutana. Because it is the enemy ahead. Alikuwa amepanga kwa sababu ya ministry. Roho, msikule mafuta, msioe. Hata maandiko yanasema wawili ni bora kuliko mmoja. May God have mercy on us. So anakukutanisha na watu wabaya. Kwa sababu gani? Anajua kabisa hiyo ndo downfall ya ministry yako. Anakukutanisha na manabii wa uongo, ndo downfall hata ya ministry yako. Na ndio maana vizuri kujiombea. Hata wewe mhuduma, kiongozi ama uliye na maono ya kutumikia Mungu, jiombee. Mwambie Mungu nisaidie kule naenda. Usiruhusu nikakutana na mikono ya wanyang'anyi. Usiruhusu nikatapeliwa. Nilikwambia hata kama uliombewa toba na uliombewa na nabii wa uongo, mbingu haijui hiyo toba. Kwa sababu roho ya uongo haikuongozi kwa Kristo. Hiyo roho iliyosema sema Bwana Yesu, kama si ya Mungu haujaokoka. Roho ya Mungu ndio hupeleka watu kwa Mungu. Na je, ni roho gani ilikupeleka kwa Mungu katika toba? So nabii wa uongo akikuombea toba, mbingu hutaiona. Kwa sababu si Mungu alikuwa anamtumia, ni pepo ya uongo. Sasa pepo ya uongo itakuunganishaje na Mungu? Lazima uwe na ufunuo na ufahamu kabisa. Sasa wengine tumepotezewa mielekeo. Wengine tumepotezewa, tumekutanishwa na watu waongo, ukarudishwa kubatizwa tena. Rebellious na dishonor. Shetani anapanda hiyo roho mbele. Anahakikisha ministry yako imeharibika, unakuwa rebellious ama dishonor, ama unakuwa discouraged, ama una lose focus in life. Kile uko unafanya kwa Mungu na lose focus. Ni the enemy ahead. Ana Destroy your ministry. Either umalizie vibaya, ama kuconnect na evil connection, ama uwe rebellious, ama dishonor, ama uwe discouraged, ama upoteze mwelekeo, lose focus. Kama ni mwanadamu wewe peke yako anakuletea magonjwa ama sickness ama whatever. So haya mambo yote ambayo shetani anayapanga mbele kwa ajili ya familia, kwa ajili yako, kwa ajili ya taifa. Maana taifa tusipoomba analiconnect na viongozi wabaya. So uongozi mbaya, kiongozi huo ni mlango. Any leader is a door. So kama ni kiongozi mzuri ni mlango mzuri wa kufungulisha mambo mazuri katika taifa. Kama ni mlango mbaya ni mlango mbaya wa kufungulisha mambo mabaya katika taifa. Na ndio maana tunastahili kuombea taifa ili Mungu asaidie tuwe na viongozi wa sawa. Maana uongozi mbaya ukiwepo kutakuwa na ufisadi, kutakuwa na mauaji, kutakuwa na vitu vibaya vibaya, kutakuwa na dhuluma. Lakini uongozi mzuri ukiwepo, Bwana anatusaidia. Because a leader is a door. So when we pray, taifa linaweza likawa na the enemy ahead for our nations. As a church hatujapewa kulaumu, tumepewa kuomba ili kuharibu mipango ya shetani mbele ya taifa. Mipango ya shetani kwa ajili ya familia, mipango ya shetani kwa sababu ya ministry, mipango ya shetani kwa sababu ya wewe. So prayer inasaidia. Number 2, lazima kuwepo na awakening of the spirit. Be awakened in the spirit. Uweze kuwa macho katika roho. Ukiwa macho katika roho inakufunulia mambo. Na ndio maana utaota. Na ndio maana utafunuliwa. Ukiwa Mkristo hauoti ndoto ni hatari sana. Haijalishi ndoto gani unaota. Hata kama ni mbaya, Mungu anakuonyesha ule ubaya shetani amepanga kwa maisha yako. So unastahili kuamka na kuharibu. Ni nzuri, Mungu anakuonyesha ule uzuri ambao unakuja, unastahili kuomba, kugadi huo uzuri ukufikie. So any believer anastahili kuota na anastahili kuona katika ndoto. Na ndio maana maandiko yanasema Matthew chapter number 13 verse number 24 to 30. 13 24 to 30. Maandiko yanasema kwamba walinzi walipolala, adui akaingia akapanda magugu mahali palikuwepo na ngano. Akapanda magugu na akaenda. Asubuhi wakaamuka kama walinzi kawaida, wanajua shamba letu lilipandwa ngano. Baada ya muda ngano zikachipuka pamoja na magugu. Wakauliza, ni nani aliyepanda haya magugu? Wakaambiwa, mlipolala adui akapanda. So wakati umelala katika roho, spiritual slumber, wakati umelala kama familia imelala katika roho, kanisa limelala katika roho, taifa limelala katika roho, hakuna waombezi, hakuna waonaji, hakuna mtu wa kufunuliwa, shetani anapandaga mabaya na mwishowe atamea. Na ndio maana familia ikilala, isipokuwa na maombi, isipokuwa katika macho, wakaelewa ni nini kinatendeka katika familia, wanalala, mwisho ndo unaona vitu vinatendeka. Ukahaba unaanza kuonekana. Unashangaa mtoto nilimlea akiwa na adabu nzuri, lakini alipomaliza university amekuwa kahaba. Hii roho uliitoa wapi? Unaanza kumuuliza, hii tabia umetoa wapi? Ilipandwa. Ilipandwa akiwa mtoto, maana ulikuwa umelala. Sasa inangojea imee wakati wake. Unaanza kushangaa ameanza kuibaiba. Ulisikia alivunja benki. Hii tabia ulitoa wapi? Ilipandwa. Kwa sababu hamkuwa awake, mlikuwa mmelala. Sikia maandiko vile inasema katika kitabu cha Genesis 41 kuanzia number 1 to 7 alafu na number 25 to 36. The same Genesis 41 verse number 1 to 7 and 25 to 36. Maandiko yanasema kwamba Farao akaota ndoto. Aliota ndoto mbili. Ziko tofauti lakini zina maana moja. Ameona masuke aliyonona kwa miaka 7. Alafu akaja akaona masuke yaliyokonda na yaliyokonda yakameza wale walionona, zile masuke yaliyonona. Alafu akaona ng'ombe 7 kwa miaka 7 zimenona, na akapata ng'ombe zilizokonda miaka 7 zikameza zile zilizonona. Akatafuta utafsiri. Yusufu akaja akamwambia, ndoto hii umeota miaka ng'ombe 7, ng'ombe walionona kwa miaka 7 ni mavuno, chakula kitakuwepo, na masuke alionona chakula kitakuwepo. Na hii waliokonda na masuke aliyokonda kutakuja ukame pia miaka 7.
So Mungu alikuwa anamuonyesha Farao ni nini kitatendeka, akaona. So wakati wa miaka 7 ya mavuno wakatengeneza maghala, wakaeka hazina. Miaka 7 ya njaa ilipokuja wakaanza kuchukua kilicho cha maghala. Sasa niambie, kama Farao asingeota, si mavuno yangelikuja wakakula na wangeweka, na njaa ingekuja, si watu wangekuwa na njaa? That's why Israeli wakakimbilia Misri kwenda kutafuta chakula, maana njaa iliingia. So kuota ama kuwa macho, unaweza kuelewa ni nini kitatendeka. Unaweza kuona. Yusufu aliona mbele yake, akaelewa kwamba okay, kumbe mimi nitakuja kuwa prime minister. Ndio maana akaanza kujitengeneza, akapigana vita mpaka afike mahali ambapo anastahili. Hallelujah. So lazima uwe spiritual awaken. Spiritual awaken. Number 3, lazima ili ushinde the enemy ahead, commit yourself to the work of God. Utasoma Proverbs 16:27. Commit yourself to the work of God. Proverbs 16:27. Shimo la madhara, katika midomo yake mna moto uteketezao. Mtu asiyefaa kitu, unastahili kufaa. Asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara. If you are not committed to whatever God amekuassign, the enemy is waiting on your head. But if you are committed, God will help you and protect you. Because your commitment to the work of God, it's your preparation for the future. It's about your destiny. You are preparing for your future. Whatever you are committed to God, whatever you are committing yourself, kile ambacho unajicommit kwa Mungu, it is the preparation for your future. That's why Biblia inasema kwamba kazi zetu zitafuatana na sisi. Wapi? Future yetu.
Amen.
That means ya kwamba kama ulifanya mazuri, wakati zinakufuata zitakuwa zinakudefend. Kama ulifanya mabaya, wakati zinakufuata zitakuwa zinakuchimbia madhara. That's very good to become. That's it's good to commit yourself to God. Number 4, what will help you to defeat the enemy ahead? Connect to the grace Mungu aliyokuthaminiia, that God has entrusted you. The grace that God has entrusted you. Madhabahu ile ambayo Mungu amekuthaminia. Maana nikwambia Mungu ndiye huchagulia watu mchungaji. Hauwezi ukajichagulia mchungaji. Na Mungu akikuchagulia mchungaji, anakuchagulia kwa sababu huyo mchungaji atakupeleka katika hatima yako.
Amen.
Alienda kwa msitu Mungu kumtafuta nani? Musa, akiwa mchungaji wa kondoo, kwa sababu anataka kumfanya awe mchungaji wa Israeli ili awapeleke wapi? Misri. Si wana wa Israeli walimchagua Musa, ni Mungu alimchagua Musa kwa wana wa Israeli. Na ndio maana Mungu akalalamika na wana wa Israeli mwishoni, anaambia Samueli, si wewe wamekukataa, ni mimi wamenikataa nisiwe mfalme kwao. Sasa wapatie kile wanachotaka. The moment unatamani kile unachotaka, una force kile ambacho unataka, Mungu anakuachiaga. Na ndio maana wakati Adam na Eve walipong'ang'ania tunda, Mungu akaondoa Edeni akawapatia tunda. Israeli walipong'ang'ania mfalme, Mungu akawapatia mfalme, aka withdraw kuwa leader wao. Ni nini unang'ang'ania? Be connected kwa ile grace ambayo Mungu amekuentrusted. Connection brings connection. Because where there is a connection of God, wakati umekuwa connected to the grace of God, unapokeaga instruction from above. Na the instruction ambazo unazipata from above zina construct maisha yako. That means ya kwamba instructions brings constructions. Instructions bring constructions. Inakujenga. Maana Mungu anakuinulia mtu wa Mungu kukupatia mausia ya kujenga yako yajayo na yaliyopo. Wakati umekuwa connected na the right man of God, anakupatia the right Word from God ina protect future yako, inalinda hatima yako, inalinda maisha yako yajayo. Na kwa sababu the enemy yuko ahead, sasa kama sasa kile tunasikia this message, si kwamba nilipata kwa mtu. I was just praying last week, Kilifi kwa last week but one, yeah, last Thursday, last Thursday nilikuwa naomba tu ofisini, nimeenda niliomba usiku, Mungu anipatie message, anipatie message, nikakosa kabisa. Nikasema sasa Mungu, unajua kile nitafundisha wewe. Nilipofika Kilifi, zimebakia wakati ibada inaanza saa 6:30, ndio sasa mawazo ya Mungu akaanza kudownload materials. Nenda ufundishe kuhusu the enemy. Nikaandika enemy haya. Sasa nikamwambia nitafundisha nini? Scriptures zikaanza kukuja tu, nakumbuka mahali fulani nilisoma. Nakumbuka imeingiana na hii. Imeingia. Nikaanza kutengeneza. Ikifika saa 7:10 nimemaliza hii message. Saa 7:15 nikaingia kwa madhabahu.
Amen.
Kwa nini? Mungu alikuwa anataka asikie. Na after kuifundisha watu wakaanza kuniambia, "Pastor, nimejua kitu ambacho sijawahi jua."
Amen.
Kumbe ndo maana huo naenda alafu mwisho napigwa kule mbele. Sikujua kumbe kuna adui ya mbele yangu. Nastahili kuomba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amenituma kwa hao. Sasa kuna mtu leo unasikia haya, inaweza kuwa kwako ni jipya. Na hiyo kitu ni Mungu amenituma kwako leo.
Amen.
Ili usikie. That's why ukiwa connected kwa season ile Mungu ametaka uwe connected na uconnect maisha yako kwa usawa, shetani hataweza kukukamata.
Amen.
Kwa nini hawezi kamata? Kwa sababu hiyo grace itakuwa inakupigania.
Amen.
Musa alikuwa kwa apigani vita, ni Yoshua anapigana vita. Lakini nani anafanya vita vishinde? Vishinde ni Musa. Ako mlimani, ameinua mikono. Akiinua mikono, Aaron na Huri akimuinua Musa, Yoshua anashinda. Ikishuka, Yoshua anashindwa. Ikiinuliwa, anashindwa. Ndio maana Mungu kuletea mtu ambaye atainua mkono kwa sababu ya ushindi wako. Haleluya. Atainua mkono kwa sababu ya hatima yako. Si Mungu akupiganie leo. Nasema aharibu enemy ahead. Kila adui aliyepangwa kwa maisha yako mbele yako asambaratike katika jina la Yesu. Kwa familia yako asambaratike, kwa huduma yako asambaratike, kwa jamii yenu yasambaratike. Adui aliyeinuka mbele yako, adui wa magonjwa, adui wa kansa, adui wa HIV, adui wa mauti ya mapema, adui wa miscarriage, adui wa rebellious, adui wa dishonor, adui wa evil connection, na waskata mbele yetu in the name of Jesus. Hallelujah. Na tuombe, tumwambie Mungu, every enemy aliyetangulia, kama ulishinda magonjwa, huyo adui ametangulia mbele, alete aina ya magonjwa mengine, tunamskata leo.